Nenda ukaone maajabu. Nenda. Anasema mtu anaanguka kwa sababu ya kushirikiana na waovu pasipo kuchanganua. Unaposhirikiana na waovu lazima uwe na ufahamu. Umenielewa? Kama ni kwenye biashara uwe na ufahamu. Sawa? Uwe na ufahamu. Uwe unafanya kazi pamoja na wanaume wenzako, nyie mabinti mnafanya shughuli na mabinti wenzenu, wengine hawajaokoka. Matapeli tu. Nafikiri ujumbe umefika, si ndio? Kwa unaposhirikiana kwenye biashara na watu mbalimbali, lazima ujitambue. Kwenye masaluni humo, umenielewa? Stori nyingi unasuka pale kwenye kibaraza, stori nyingi nyingi nyingi, wanaongea hivi, wanaongea hivi. Siku moja nimekuta watu fulani wamekaa hapo. Hey, yani fulani kwa fulani alilewa jamani. Ila walizipiga jana. Na wewe uko pale pasema, hey, umenielewa? Wanakuvuta tepu. Lazima tuwe na ufahamu kwa jina la Yesu. Uwe na ufahamu kwa jina la Yesu. Mahali popote uwe na ufahamu. Wengi wametekwa, wengi wameanguka kwa sababu ya kushirikiana na watu waovu. Lakini hapa kitabu cha Yeremia ile sura ya 19, 17. Mmoja afungue Yeremia hii ya siku zote, halafu mwingine afungue kitabu cha Mithali ile sura ya 4. Anasema huyu mtu anaanguka kutoka kwenye mikono ya Mungu kwa sababu ya kutokuulinda moyo. Si tungesema amina? Kutokuulinda moyo, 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 moyo. Baada ya dakika chache tunaenda kumaliza. Biblia inasema 4:23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Anasema linda sana, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Hivi ni kwa nini anasema linda sana moyo wako? Linda moyo wako. Huko kwenye moyo ndio kuna shughuli. Kama mioyo yetu ingekuwa nje, tungeweza kukimbiana. Maana kama unajua, huyu ndio anachonifikiria mimi kumbe. Ngoja nipite pembeni. Ha, huyu na yeye kumbe ndio anavyoniwazia hivi. Ngoja niende huko. Moyo. Anasema mtu anaanguka kutoka kwenye mikono ya Mungu kwa sababu ya kutokulinda moyo wake. Amesema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Aliyefungua Yeremia, ngoja niseme mwenyewe kwa haraka haraka. Sawa eh? Yeremia tumesema ngapi? 17. Hapo panajulikana vizuri sana na Mungu atusaidie. Anasema hivi, mstari wa 9.